Naam, hii ni Real Media, sehemu sahihi ya kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia sakata lile la Tuisila Kisinda, Young Africa pamoja na shirikisho la mpira nchini TFF, kwani zimezuka taarifa mbalimbali zikihusiana na mchezaji huyo Tuisila Kisinda ambaye alisajiliwa mapema na Young Africa kuto kusajiliwa katika CAF na kule TFF. Awali TFF wao walitoa taarifa rasmi kuhusiana na hilo ambazo taarifa hizo ambazo zilikuwa zinazagaa katika mitandao ya kijamii. Sasa kabla ya yote na kusomea taarifa ambayo inahusu kwanza ambayo TFF wao waliweza kuiachia, inasema hivi: usajili wa wachezaji wa kigeni hasa kwa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa shirikisho la mpira miguu Afrika CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo Azam, Geita, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa 2022 2023 ambazo pia ndizo zilizotumika kuombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 ibara ya kwanza ya ligi kuu tarehe 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya hao idadi hiyo ni kinyume cha sheria. Hii ni taarifa ambayo ilitoka TFF ikihusiana na kile ambacho kimetokea kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba Tuisila Kisinda TFF imekataa kumsajili Tuisila Kisinda. Kwa hivyo waliweza kutoa mchanganuo kidogo, lakini leo pia TFF kwanza kabla ya leo ni kwamba jana ile uongozi wa Yanga kupitia kwa mwanasheria wake walizungumzia namna ambavyo kwamba wao walifuata kila taratibu inayotakiwa kuhakikisha kwamba Tuisila Kisinda asajiliwe, lakini hata hivyo wamesema kwamba wao walipata ushirikiano kutoka TFF mpaka Tuisila Kisinda anapata ITC, lakini kwenye swala la kumsajili Tuisila Kisinda aweze kucheza sasa mechi za kimataifa na ndani limekuwa gumu. Kwa hiyo wao wanashangaa kuona kwamba TFF inakuja kukataa swala hilo, kusema kwamba muda umefika, wakati wao walianza taratibu hizo mapema kabisa. Sasa kutokana na hilo, TFF yenyewe imetoa listi ya wachezaji ambao wana leseni, listi ambayo wachezaji ambao Yanga ilipeleka kule TFF na wakapewa leseni za kushiriki ligi kuu Tanzania bara na vibali, na leseni hizo hizo zikatumika kuwaombea tena kule katika shirikisho la mpira barani Afrika ili waweze kucheza klabu bingwa. Sasa imetoa Simba, imetoa za wachezaji wa Simba, imetoa wachezaji wa Geita, imetoa wachezaji wa Azam. Sasa hapa pia imetoa wachezaji wa Yanga Afrika. Sisi kama Real Media tunakwenda kutaja jina la mchezaji mmoja mmoja. Jina la mchezaji mmoja mmoja. Hao wengine timu zingine tunaachana nazo kwa sababu issue hapa iko kati ya Yanga na TFF dhidi ya Tuisila Kisinda. Moja kwa moja tunakwenda kuanza listi hii kama ifuatavyo. Nitakwenda kutaja kwa haraka haraka kidogo listi hii. Sasa pa kuanza kabisa wameandika kwamba usajili wa Yanga Afrika uliopitishwa na CAF. Mchezaji wa kwanza huyu ni ni kwanza ni complete surname, jinsi walivyoandika wao, date of birth, tarehe ya kuzaliwa. Hapa ni namba 1, ni hiyo. Namba 2 wameweka kwamba Hamadi Ibrahim Hamadi. Hamadi Ibrahim Hamadi amewekwa pale, lakini pia huyu ni Mtanzania. Yuko pia Nondo Mwamnyeto, Bakari, yuko pia Bangala, yuko Nixon Jobu, yuko Salum Abdalla. Kumbuka kwamba hapa wametaja mpaka tarehe aliyozaliwa. Kwa hivyo sisi hatukwenda kutaja huko, tunakwenda kutaja tu majina kwa sababu kuna detail nyingi sana. Lakini pia ukitaka hizo nimesha share kwenye Instagram, jina la na search pale Instagram RealTV_online, utaweza kuona hiyo taarifa hiyo. Hapa ni najaribu kutaja detail chache tu kwa sababu kuna detail nyingi sana hapa. Wametaja mpaka uraia wake, umeona, kwa sababu wameweka mchezaji wote. Sasa nimeishia hapo kwa Dickson Job. Kuna Salum Abubakari, yuko Kambole, yupo Aucho Kambole namba 7 katika list hiyo. Kambole namba 7 amezaliwa mwaka 94, Kambole huyo, na nani yake ilitoka kule South Africa. Sasa yuko Aucho, yuko Kalala Mayele, yuko pia Morocco, yuko Mutambala, Huyu ndo Lomalisa huyo. Yuko Othmani, Yusufu Othmani, yupo hapo. Hiyo listi inaendelea. Alafu pia yupo Shomari Kibwana, yuko pia Nkane Dennis, yuko Musa Shah Faridi, yuko Abubakari Salumu Shuaboy, yuko pia Makambo, yuko Zawadi Mauya, yuko Juma Shabani, yupo David Bryson, yuko pia Haji Shaibu, yuko Msheli Butwaibu Hamadi, yuko Johora, yuko Morrison, yuko Bigirimana, yuko Ambundo. Lakini pia Ambundo, listi inaendelea hapa. Yuko pia Djigui Diarra, yuko huyo ndo namba mwisho Djigui Diarra ambaye ndiyo golikipa. Na hapa amesema kwamba mchezaji Crispin Ngushi hakupitishwa na CAF kutokana na Young African kushindwa kumfanyia usajili kwenye mfumo wa usajili wa ndani TFF slash FIFA Connect. Unaweza kuona hapo changamoto hiyo hapo tena nyingine, ambapo wao Dar es Salaam Afrika hawajaeleza kuhusiana hicho, kuhusiana na mchezaji huyu Crispin Ngushi hakupitishwa kutokana na hilo. Sasa ni upande mmoja ambao tunasikiliza watu wa TFF, lakini bado hatujasikia upande wa Dar es Salaam Afrika. Kwa hiyo hiyo ndio listi ambayo wachezaji walioweza kusajiliwa na ni wachezaji hapa listi inasomeka kama wachezaji 39, 39 ambao tayari wa kikosi hicho wamekwisha kusajiliwa katika ule mfumo sasa. Kwa hivyo haya ni majibu tu ya TFF kuendelea kuthibitisha kwamba Dar es Salaam Afrika wao ndio walichelewa kusajili wachezaji hao kama Tuisila Kisinda. Lakini ukiangalia katika listi hapa pia Kambole yumo katika listi. Kambole yumo, ni mchezaji huyu wa kimataifa amesajiliwa, ambapo Dar es Salaam Afrika inataka Kambole atolewe awekwe Tuisila Kisinda. Kwa hivyo hiyo ndio hii listi iliyopo. Kwa hivyo kwa sasa tusubiri kuona sasa Yanga itasema nini kuhusiana na kile ambacho kimetokea, lakini wachezaji ndio hao nimekutajia, wachezaji hao nimekutajia wa Dar es Salaam Afrika waliosajiliwa kwa mfumo huo wa ambao wenyewe wanaotaka CAF pamoja na TFF, CAF na TFF. Wachezaji hao 39 wamekwisha sajiliwa kutoka pale TFF na wana leseni pia za kuchezea mashindano ya kimataifa. Hizo ni taarifa rasmi tumezipata hapa sasa hivi, tukaona si vibaya kushare nawe mdau wetu wa kila siku katika channel hii ya Real Media. Sasa tunakukumbusha basi usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo na ubonyeze alama ya kengele kuhusiana na kile ambacho kinatokea. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada kutoka studio, tukutane siku nyingine na tukutane katika taarifa nyingine. Bye bye kwa sasa. Sasa.